Yule jamaa wa koti kombo, yule jamaa wa mdomo chafu, yule jamaa ana sura mbaya. Na mimi nataka wale ambayo walimchagua Rigathi Gachagua wanapaswa kutuomba msamaha, kwa sababu kwa zile sura zote nyinyi mliamua mchague yule mtu ambaye ako na sura mbaya kabisa. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu ako na meno chafu zaidi. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu mkabila zaidi. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu ako na matusi zaidi. Yule ambaye alisaidiana kuchagua huyo, nyinyi mtuombe msamaha, kwa sababu yule mtu ni mtu ambaye hapaswi kukua kiongozi hata wa cattle dip hapa Kenya yetu hii. Nyinyi mmeona mtu ako na ukabila kama huyo? Mtu ako na sura mbaya kama huyo? Hata wewe mwanamke unaweza lala na mtu kama huyo kweli? Mimi hata naonea Dorcas huruma sana. Ati wewe hii miaka yote ukiamuka huyo ndio unaona kwa kitanda. Mimi ningekuwa yeye ningekuwa nimetoroka kitambo sana. Mimi najua kinachomuuma sana ni wakati anapoona tunakuja kuchangia akina mama. Yeye alikuwa naibu wa rais, alikuwa na pesa chungu nzima, lakini yeye akaamua pesa yake wacha aende anunue mashamba. Akaamua pesa yake wacha aende anunue mahoteli mazuri chote. Mimi nina ruhusa ya kuleta pesa yangu kule juu mbinguni. Kwa hivyo yeye pesa zake wanatoka wanaenda kwa Kalonzo Musyoka, wakitoka wanaenda kwa Matiang'i, wakitoka wanaenda kwa Eugene Wamalwa, lakini nasikia Eugene hana nyumba, kwa hivyo hakuna mahali ya kwenda kwa Eugene. Sisi hatujamuuliza chochote. Yeye akipeleka pesa yake ama ile pesa wananunua ng'ombe, mbuzi, waende wakakule, yeye ataongeza stock aweze kusaidia mwingine. Nikisaidia mtu ya bodaboda aweze kujisaidia, anunue bodaboda yake, mwisho anunue gari. Tushirikiane, tusaidiane, tuhakikishe Kenya hii imebadilika. Na mimi naambia watu wa hapa Rift Valley, huyu mtu mlitupatia kama rais, Mheshimiwa William Ruto, if there is someone who will transform this country and who has already transformed this country, hata ukiweka Jomo Kenyatta, ukiweka Kibaki, ukiweka Uhuru Kenyatta, uweke wote pamoja, marais wote wanne, hakuna mtu amebadilisha Kenya kama vile William Ruto amebadilisha Kenya. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa hapa Kamagut, watu ya Rift Valley, chunga mtoto yenu. Sisi tutamchunga, lakini nyinyi mumchunge zaidi. Nyinyi mumpatie amani. Akisumbuliwa kule nje, awe na amani nyumbani. Baada ya kazi ngumu kule nje, aje nyumbani atulie. Ukweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tutashirikiana pamoja, tufanye kazi pamoja. Mheshimiwa Ruto arudi yake 10, amalize tamu yake, asaidie kutengeneza barabara, aweke stima, aweke maji, ajenge nyumba, ajenge masoko. Wangapi wanasema two term hapa, two term, two term, two term? Nikisema harambee mnasema two term. Nikisema tena harambee mnasema William Ruto. Harambee! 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 Mimi pia nimekuja na pesa zangu kidogo kwa sababu Faruku ni rafiki yangu. Nimeleta shilingi 200,000 zisaidie akina mama. Na nitarudi hapa kwa sababu ya maneno ya chama. Mimi ndio mweka hazina wa chama cha UDA na mbunge wa kule Kitutu cha North. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Kongo imising, Kongo imising kabisa.
Huyo Nyakundi ako sawa, aendelee, akuwe mtu baadaye. Wacha tuite Mheshimiwa Innocent.